Naam, ni exclusive interview ya hapa kubwa kuliko kupitia hapa pa Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. As I told you, mimi naitwa Dani Kaboma na hii ni exclusive interview. Na nipo na vijana wenzangu. Kizuri zaidi ninapokutana na vijana wenzangu huwa napenda tu discuss kitu ambacho nafikiri kitakuwa ni faida pia kwa Watanzania. Na cha kwanza kabisa mimi nilikuwa nataka wajitambulishe ili waweze kujua Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi kupitia Icon TV tuko na akina nani na by profession wao ni nani. Nikianza hapa.
Thank you. Naitwa Zania Keswani. Mimi by profession ni mwalimu and I'm happy to be here. I think nadhani tuna mengi ya kushare na vijana wenzangu.
Naitwa Joel Janja, by professional ni procurement officer, lakini pia ni facilitator and instructor. I'm happy to share different issues with vijana wenzangu.
Asante.
Mimi naitwa Auni Mikidadi, unaweza kuniita Mikidadi, ni mjasiriamali na mkufunzi. Karibu sana.
Labda tukianza kudiscuss discussion yetu, najua nyinyi ni vijana, inawezekana pia mmetokea kwenye familia tofauti tofauti. Mimi binafsi natokea kwenye familia ya kimaskini zaidi, familia ya chini. Nimetokea kwenye shule za serikali mpaka nimetoka huko nimekuja sekondari, lakini sekondari ambayo nimekuja ndio nimekuja kwenye shule za private. Lakini kuna changamoto nyingi sasa hivi ambazo tunakutana nazo kwenye shule zetu za watoto wetu, za wadogo zetu. Unaona kwamba elimu yao inaonekana kama sio nzuri sana. Leo ukikutana na mwanafunzi wa sekondari, mimi binafsi katika kipindi ambacho nilichokuwa nimesoma mimi, yani mwanafunzi ambaye nilikuwa nasoma naye mimi huwezi kumlinganisha na mwanafunzi wa leo wa sekondari ambaye amemaliza form 4 sasa hivi. Unaweza kukutana na mwanafunzi wa form 4 ukakaa unazungumza naye, yani huwezi kuhisi kama huyu ni mwanafunzi wa form 4. Kwanza swala la lugha limekuwa pia ni ngumu sana mwanafunzi kuelewa lugha hii ya kigeni ambayo tunazungumzia ni English, kwa sababu English inafahamika kama ni lugha ya kibiashara sasa hivi, international language. Sasa inakuwa pia ni ngumu kwa mwanafunzi. Sasa mimi nataka nifahamu kigumu haswa ni nini ambacho mpaka wanafunzi wanashindwa pia kufahamu hichi kitu, lakini elimu yao pia imekuwa pia ni shida sana. Mwanafunzi wa sekondari wa form 4 huwezi kumlinganisha labda mwanafunzi wa sekondari huyu wa form 4 labda na shule zingine ukiachana za serikali. Mimi nataka nifahamu kwa upeo wenu, kila mtu analizungumziaje pia hili, sababu hii ni nini?
Okay, asante Dano. Nadhani tatizo hili limekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa Tanzania, nchi yetu ya Tanzania, na tunaona kabisa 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 kwamba vijana wengi ambao wanakumbwa na changamoto hii ni wengi ambao wanasoma shule zetu hizi za serikali. Kama nikiwa kama mwalimu, changamoto nyingi ambazo zinapatikana kupitia shule hizi zetu za serikali ni kulingana ni kwamba hatuna enough, tuseme tuje sasa kwamba vitendea kazi, yani teaching resources zile za kutosha, na pia hatuna walimu wa kutosha hasa wa lugha hizi. Hii lugha imekuwa ni pendekezo, lugha ya Kiingereza itumike mashuleni na mwanafunzi anaanza kujifunza akianza akifika kidato cha kwanza. Hii lugha haifundishwi kuanzia mzizi. Nikisema mzizi maana kuanzia shule ya msingi kule wanapoanza wanaanza na lugha ya Kiswahili. Kumbuka mtoto anakuwa anaweza kuadapt kitu pale anapoanza kukizoea akiwa mdogo. So hii learning process, hii English learning process ya hii English teaching process ingeanza, ningeshauri kwamba ingekuwa inatumika kuanzia chini ili mtoto aweze kukua nayo, iweze kumjenga vizuri, ili anapoingia hata kwenye shule za sekondari huku anaweza kuwa anakuwa able tayari, anakuwa na uwezo, anakuwa na uelewa mkubwa na ile lugha, anakuwa ameweza kumaster ile language, hata anapopewa mitihani anaweza kujibu vizuri. Ndio maana mwanafunzi aliyesoma shule za private kuanzia kindergarten mpaka anakuja kumaliza form 4 anakuwa very different na mwanafunzi anayesoma shule zetu za St. Kayumba na mwanafunzi anayesoma shule kama za fedha za wapi, they differ kwa sababu huyu mwanafunzi mmoja anakuwa tayari anakuwa na a lot of inputs ambazo alianza nazo tangu mdogo. Madini yale yanakuwa ni mazuri, madini ya lugha ile anakuwa nayo yanakuwa mazuri, yanamjenga na anaweza kuelewa vitu, anakuwa na upeo mkubwa, anaweza kuchanganua vitu kwa kutumia ile lugha ambayo tayari anayo, inamsaidia. Lakini mtoto wetu huyu wa Kayumba ambaye tunamweka, huyu anakuja kukutana na lugha ya Kiingereza akiwa anaisoma.
English kama teaching subject darasa la 4, kunakuwa kuna English pale darasa la 4 ndio anaanza kujifunza English, lakini baada hapo la 5 na la 6 na la 7 anaendelea kutumia lugha ya Kiswahili. Baada hapo atafaulu kulazimika kuingia form 1 ambapo anakutana na masomo yote ambayo yako katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inamuia vigumu kijana huyu kuweza kupambana na kupambanua na ile lugha na nini na vitu kama hivyo, na masomo yameshakuwa mengi zaidi ya 10 mpaka 11. Kwa hiyo unakuta kijana huyu anakutana na changamoto nyingi sana, hasa hata ufauluji wake utakuwa ni mgumu kulingana na changamoto anazopitia katika kwenye nani lugha yenyewe. Lakini nadhani pia vijana wengine pia kutokana na umaskini, kwa hata ile uwezo duni, ufikiriaji, mlo pia ni tatizo, kwa sababu tunasema mindset inaendana pamoja na good healthy, good nutrition, good mindset, kwamba huyu kijana tunategemea awe yuko fit katika awe supported vizuri, awe na uwezo wa kujiamini, ili anapoweza kufanya na anapokutana shuleni akutane na watu ambao wanaendelea kumencourage, watu ambao wanaendelea kumpa platform ya kuelewa kwamba kitu gani ambacho anatakiwa afanye, kitu gani ambacho anatakiwa asifanye, ili aweze kufikia vizuri. Ndio maana ukimchukua mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 kwenye shule za private na mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 katika shule za serikali wanakuwa na different mindset kulingana na hizi hatua zote ambazo wanazipitia, ambavyo kama nilivyokwisha kuelezea.
Nakumbuka wakati naingia kidato cha kwanza, ukifika eneo la shule nilikuwa nasoma boys tupu, lakini pia nilikuwa nasoma boarding. Ukifika eneo letu la shule, ukifika pale getini tu unakutana na kile kibao kile, no English no service. Unaona, sasa hivi imekuwa pia ni tofauti. Nataka nifahamu, unahisi kuto kujua kwa Kiingereza kwa vijana au watoto wa sasa hivi ni sababu ya wao kufeli?
Hilo pia linachangia vijana kutojua Kiingereza kufeli, kwa sababu kama tulivyosema, hao wanafunzi ambao ni wa form 4 actually wanaomaliza wanakuwa, yani huwezi kuwatofautisha sana na vijana ambao wako mtaani tuseme, kwa sababu kama alivyosema madam hapa ni kwamba most of those students ambao tuko nao wanakuwa wametoka katika shule za kawaida from primary. Kwa hiyo wanapokuja sekondari, we don't expect them to change, kwamba kufika na kufika tu wakajua Kiingereza vizuri, wakaweza kuequip vizuri na methodology zingine zote za kufundishwa, sio kitu rahisi. Kwa hiyo unakuta kwamba mwalimu wa sekondari anakuwa na kazi mbili. Ya kwanza kumfundisha mtoto aweze kumaster vizuri Kiingereza ili aweze kuweza kuendana na mtaala jinsi ulivyo, na ya pili aweze kumfundisha yale masomo ya darasani ili aweze kukamata vizuri. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni kazi kubwa kwa mwalimu ambaye yuko huku sekondari. Lakini pia shule za kata ziko nyingi sana. Sio mbaya shule kuwa nyingi, lakini sasa tuna shule nyingi lakini hatuna enough resources za kutosheleza katika hizo shule zote. Kwa hiyo unakuta kwamba shule ziko nyingi, walimu wako wachache. Tatizo linakuja tena kwa walimu. At least hao watoto wangekuwa wanakuja katika hizo shule za sekondari hawajui sana Kiingereza, lakini kuna walimu wa kutosha ambao wanaweza kuwasaidia hao wanafunzi. Lakini sasa unakuta wanakuja huku tena walimu ni nini, ni wachache. Kwa hiyo sasa kazi inakuwa wanafunzi wanakuwa wanashindwa kufaulu vizuri kwa sababu walimu wachache wanashindwa kuwasaidia ile namba ya wanafunzi ambayo iko pale. Na kama tunavyojua asilimia kubwa ya Tanzania hali zetu ni za chini, na wanafunzi wengi ambao wanakuja katika shule zetu hizi za kata, wazazi wao ndo hali zao hizo. Kwa hiyo unakuta kwamba mzazi anakuwa anashindwa pia kutoa ile extra, extra service kwa mtoto, labda mpeleke tuition na nini. Kwa hiyo unakuta na yeye anategemea tu shule, na shule yenyewe walimu wako wachache. Kwa hiyo by then unakuta mwisho wa siku mtoto anamaliza lakini hajui hata Kiingereza chenyewe ndio kinakuwa hivyo cha kubabaisha, lakini pia anakuwa hana knowledge ya kuzidi sana kama walivyokuwa wenzetu walivyokuwa wanasoma zamani. Zamani of course ilikuwa ni nzuri, mtu ukisikia amemaliza form 4 hata kama amepata division 4, lakini at least anakuwa ana kitu cha kujivunia.
Okay. Sasa hivi tunaona vijana wengi sana, lakini watu wanazungumza pia mitaani kwamba yani watu wengi ambao wanafeli sasa hivi, unakuta mtu kamaliza nani form 4 kapata 4, mwingine labda 4 za mwishoni, unakuta wengi sasa wanakimbilia kwenye ualimu. Nataka nijue hii sababu ya hawa ambao wanakimbilia kwenye ualimu ndio sababu ya vijana wengi kufeli sasa hivi?
Kiuhalisia tunapozungumzia mwalimu ndo mtu pekee ambaye anaweza kusimama imara katika kuijenga jamii hususan kwenye elimu. Tuchukue mfano, kwa mfano sehemu ambapo mwalimu anaheshimika sana duniani kama nchi ya Korea Kusini, ambapo mwaka 2015 na 16 ilionekana kuwa ndo nchi ya kwanza kwa elimu bora duniani. Ni sehemu pekee ambapo mwalimu anaheshimika kuliko mtu mwingine yoyote. Hivyo Swala la wanafunzi kukimbilia kwenye ualimu kwa nchi yetu ya Tanzania ni kwanza kupata ajira ya rahisi, ambapo walifikiri hivyo mwanzo, lakini kwa sasa ni tofauti kidogo, na utaona kwamba mwamko wa watu kwenda kwenye tasnia ya ualimu itaendelea kupungua siku hadi siku, kwa sababu hakuna ajira za moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi walienda huko, moja, kwa sababu ya kupata ajira za mteremko za haraka, lakini pili, kwa sababu ya ufaulu wao. Ni kitu cha ajabu sana, watu walio faulu kwa upeo mdogo ndio wanapelekwa kwenda kufundisha wanafunzi. Sasa unaweza kujiuliza mwenyewe, kizazi gani kitazalishwa hicho ambacho kinafundishwa na watu ambao hawajafanya vizuri kwenye masomo? Kwa hiyo ni swala la watu wanaohusika zaidi kuliona kwa jicho la tatu, lakini kwangu mimi naona sio sawa sana.
Nataka tuzungumze sasa, tunaionaje elimu yetu ya sasa hivi hapa Tanzania? Elimu tunaiona imepanda sana, imeshuka sana, au tunaionaje sisi kama vijana tunazungumza?
Elimu ya sasa hivi ya Tanzania mimi naona kwamba ipo kwenye platform nzuri, kwamba tunaona kwamba hata matokeo yanatangazwa kila mwaka, matokeo ya mwaka uliopita na mwaka uliopita, miaka miwili nyuma ilikuwa ni tofauti. Kila siku ufaulu unaongezeka kwa 1%. Kwa hiyo kulingana na matokeo hayo tunaona kwamba elimu yetu ya Tanzania inaongezeka, na kulingana na sera mpya ambazo zinakuja za elimu, na tunamwona kabisa Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu Dr. Ndalichako, Joyce Ndalichako, anavyopambana kuhakikisha anafikia walimu kutimiza haja zao, especially walimu walipo on time, malimbikizo ya walimu, kwa sababu tunapoongelea elimu tunaongelea wadau wakubwa wa elimu, sekta kubwa ya elimu, sio mawaziri, tunaongelea mwalimu mwenyewe ambaye yule ndio anatumika kama chombo, kwa sababu yule ndio anaenda kutoa, yeye ndio anayefanya instruction, anayetengeneza instruction, anayeleta nani, anayeleta mawasiliano baina ya watu wawili, mwalimu, mwanafunzi na mwalimu. Mwisho wa siku anakuja analeta matokeo, baadaye anakuja kuleta impact. Yule kijana akitoka pale atahitaji kuperform kazi fulani, ule uwezo wake wa kuperform ile kazi ni kutokana na zile juhudi ambazo walifundishwa pale na juhudi binafsi zikawa positive impact ya elimu ambayo inakuwa developed na inayopatikana sasa hivi na nchi yetu ya Tanzania. Kwa vijana, elimu tunaweza kusema kwa ujumla, rais wetu anafanya vizuri, waziri wanafanya vizuri, vijana pia wamekuwa na mwamko kulingana na sababu mbalimbali. Kwa maisha tunatarajia ku expect more, tuendelee kusubiri.
Zamani ukisikia mtu amefaulu, kipindi ambacho mimi binafsi nasoma, sijajua kwa wenzangu wengine, ukisikia mtu kafaulu kutokea primary ile, mtu unastuka unasema kwa kafaulu anaenda labda kimfano, unakuta kwamba wakati mwingine kulikuwa na zile shule zetu za vipaji Ilboru wapi, unaona sasa hivi naona hakuna pia tena. Sasa hivi hakuna, yani hata ukisikia nani mwanafunzi amefaulu unaona yani unachukua kama ni hizi jambo la kawaida tu. Nataka nijue kwa nini sasa hivi imekuwa hivi, kwamba ni jambo kwamba kwa sababu wanafunzi wanafaulu sana au kwamba imekuwaje yani?
Nadhani sababu ni kwamba sasa hivi ukicompare na zamani, sasa hivi kuna shule nyingi sana za private, shule ambazo ziko kiukweli ziko vizuri, shule nyingi, shule kama Feza, shule ziko nyingi sana, shule za private. And wazazi wengi wa Tanzania wanapenda kupeleka watoto vijana wao katika hizo shule. Kwa hiyo unakuta kwamba zile shule za vipaji, ndio maana watu sasa hizi hawana mshtuko nazo sana, kwa sababu wanajua kwamba mtu hata kabla matokeo hayajatoka ana plan kabisa kwamba mwanangu sitataka kumpeleka shule ya government. Kwa hiyo unakuta kwamba wale ambao watoto ambao wanafaulu kupitia hizo shule za serikali za kawaida kwenda kwenye hizo shule za vipaji wanakuwa ni wachache, lakini pia wengine wanakuwa hawaendi. Mtu anachaguliwa kwenda Mzumbe maybe, lakini haendi. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba yani ule mshtuko wa kusema kwamba kuna shule zile shule zetu zile kubwa za zamani, sasa hizi unakuwa mshtuko ule haupo, kwa sababu sio wanafunzi wengi ambao wanaenda huko, kwa sababu kuna shule nyingi sana. Unajua zamani hizi shule za private hazikuwepo. Kwa hiyo kila mzazi alikuwa anatamani amsisitize mwanae asome anavyosoma ili aende kwenye shule zile kubwa, tukiamini kwamba zile shule kubwa zinafaulisha sana na zinakuwa zina watoto ambao they are very bright and competition inaweza kuwa kubwa sana ikamfanya mtoto aweze kufaulu kwa kiwango cha juu. Lakini kitu kingine naweza nikasema kwamba ni uwepo wa hizi shule kubwa unaowafanya wazazi wapendelee kuwapeleka huko watoto wao Wengi wapendelee kuwapeleka huko, lakini pia hizi shule zetu ambazo tulikuwa nazo zamani, shule kubwa za zamani nazo kama vile zimefunikwa na hizi shule za private ambazo zimekuja juu kwa sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa ni kwamba sasa serikali kama serikali nao inatakiwa sasa ijitahidi katika competition ili hizi shule za private tuzi outshine ili tuweze kurudisha ile heshima ya hizi shule zetu kubwa za zamani.
Sasa hivi shule za vipaji hakuna tena. Sasa hivi watu wanafaulu, ama yuko kwenye shule ya kata, huyu yuko pale, huyu yuko pale. Unahisi hizi shule unatamani zirudishwe tena?
Kwa mawazo yangu binafsi, unapochukua watu wenye akili 9 ukaweka pamoja, hata kama wa 10 alikuwa hana akili, atapata zile akili kupitia akili za wenzake, kwa sababu atampa changamoto ya kufikiria na kufanya baadhi ya vitu. Lakini unapowachukua watu 9 wasiokuwa na akili au wenye akili ndogo ukaweka pamoja, hata ukimchukua wa 10 mwenye akili naye atakuwa ana uwezo mdogo. Hivyo kwa mawazo yangu, shule za vipaji ambazo zilikuwepo mwanzo ziliweza kutusaidia sana katika kupanua fikra na kuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu tayari tulikuwa tumezungukwa na mazingira ya watu wenye uwezo mkubwa sana, tofauti na sasa hivi ambapo huu mchanganyiko na uwiano ambao sio sawa hausaidii kuwapa watu changamoto kuwa na uwezo mkubwa. Kwa mfano, tukienda kwa upande wa pili wa watu wa shule binafsi, shule kama Feza au Marian, ukiangalia si kwamba wale watoto wana akili sana, hapana, ila wanawachukua wachache ambao wana uwezo mkubwa, wakiwekwa kwa pamoja tayari wana uwezo wa kuchaji zile akili zao na kufanya vizuri zaidi. Ni tofauti na unapowachukua watoto wetu unawapeleka kwenye shule ambazo sio nzuri sana na watoto wenyewe sio wazuri sana, unaweka wote pamoja, unatarajia nini?
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.